Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu imemfutia mashtaka na kumwachia huru mkurugenzi wa Shirika la Maendeleo ya Petroli TPDC Dr. James Mataragio na wenzake wanne waliokuwa wanakabiliwa na kesi ya matumizi mabaya ya madaraka. Mahakama hiyo imefikia uamuzi huo baada ya mkurugenzi wa mashtaka nchini DPP kuonesha nia ya kutoendelea na mashtaka hayo chini ya kifungu cha 91 kidogo cha kwanza cha sheria ya makosa ya jinai, ambapo wakati kesi hiyo inafutwa Mataragio hakuwepo mahakamani hapo. Zaidi huyo hapa Upendo Michael.
Kwa pamoja washtakiwa hao wameachiwa huru mbele ya hakimu mkazi mfawidhi Kelvin Muhina baada ya mkurugenzi wa mashtaka DPP kupitia wakili mwandamizi wa serikali Wankyo Simon kwamba mahakama hiyo iondoe kesi hiyo, akidai kuwa DPP Juni 10 mwaka huu aliwasilisha taarifa akionyesha kuwa hana nia ya kuendelea na mashtaka hayo kwa washtakiwa wote. Baada ya wakili Wankyo kueleza hayo, hakimu Muhina akawaachia huru washtakiwa hao chini ya sheria hiyo ya kifungu cha 92 kidogo cha kwanza cha sheria ya makosa ya jinai. Katika mashtaka ya matumizi mabaya ya madaraka inadaiwa kati ya Aprili 8 mwaka 2015 na Juni 3 mwaka 2016 wakiwa watumishi na waajiriwa wa TPDC kwa makusudi walitumia nafasi zao vibaya. Pia inadaiwa walibadilisha na kupitisha bajeti na mpango wa manunuzi wa mwaka 2014-2015 kwa kuingiza ununuzi wa kifaa cha utafiti cha Air Drone Gravity Gradiometer Survey katika Ziwa Tanganyika bila kupata kibali cha bodi ya wakurugenzi wa shirika hilo. Inadaiwa kwa kufanya hivyo walikiuka kifungu cha 49 cha pili kidogo cha sheria ya manunuzi ya umma ya mwaka 2011, huku ikidaiwa walikuwa na lengo la kujipatia manufaa yasiyo halali ya shilingi bilioni 7.2. Mbali na Mataragio, washtakiwa wengine waliachiwa huru ni George Semi ambaye alikuwa kaimu meneja wa uvumbuzi, Wellington Hudson ambaye alikuwa ni mkuu wa kitengo cha manunuzi na utawala, Kelvin Komba ambaye alikuwa mkurugenzi wa mkondo wa juu na Edwin Riwa aliyekuwa mkurugenzi wa mipango. Juni 22 mwaka huu, Rais Magufuli aliagiza Wizara ya Nishati kumrudisha Dr. Mataragio kwenye nafasi yake ya ukurugenzi aliyokuwa nayo awali baada ya kukaa nje ya ofisi kwa muda wa miaka 3 akiwa na tuhuma za kesi hiyo iliyofutwa leo. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.
Nenda tu.